من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum tena wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kumkaribisha Sheikhuna Shueib Abu Khuzaima, tuna kidogo introduction au taarifu au kitangulizi cha kikao chetu cha leo insha Allah. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha an-nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Al-aya. Yasema subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii tukufu, enyi watu, hakika sisi tumeumba nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke mmoja, na tukawafanya nyinyi mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Hakika aliye mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu katika nyinyi ni yule amchaye Mwenyezi Mungu zaidi. Katika msimu huu wa Haji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mwenye kupeleleza ataona kwamba itadhihirishia hii aya tukufu ambayo tumesoma hivi sasa katika mkusanyiko mkubwa ambao haupatikani popote katika ulimwengu isipokuwa ni mahali maalum kwa wakati maalum na katika mwaka kwa miezi maalum, nao ni msimu wa haji. Mwenye kuzuru haji au kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu Subhanahu wa Ta'ala atakuta kwamba anakumbana na watu wa kabila mbalimbali, wa mataifa mbalimbali, wa rangi mbalimbali, na kila mmoja katika wao mara nyingine huwa ni shida hata kufahamiana katika lugha, kwa sababu kuna watu wanakuja hawajui Kiarabu na wewe hujui lugha yao. Lakini hii yadhihirisha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja Mwenyezi Mungu ametoa watu tofauti tofauti kilugha, kirangi, kikabila, kitaifa, na wote hao mbele ya Subhanahu wa Ta'ala ni hali moja. Mipango yetu ya kidunia ya kutafadhalisha watu kwa kabila au kwa utaifa au kwa vyeo, hii ni mipango yetu tu sisi binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mizani ni moja tu. Mizani ya yule aliye bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye iwamcha Mwenyezi Mungu zaidi. Nao kumcha Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kuwa muamini Mwenyezi Mungu kama pasavyo kuaminiwa na kumtii katika amri zake na kuacha yale aliyoyakataza. Haihusiani na kabila wala taifa wala rangi wala nchi wala kadhalika. Yeyote yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu, yani atamwamini na kufuata amri zake, basi huyo mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Japokuwa pengine katika dunia tutamwona mtu dhaifu, pengine hali yake maskini, au pengine hana elimu ya kisawasawa, au pengine mavazi yake hayafurahishi, lakini inda Allah, Mwenyezi Mungu hatizami hivyo ambavyo sisi tunatizama mali, utukufu, uzuri wa mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atizama takwa, na takwa mahali pake ni moyoni. Attaqwa hahuna, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ucha Mungu uko hapa kwenye nini? Kwenye moyo.
Hauko katika sura, hauko katika mavazi, hauko katika cheo, hauko katika chochote kile ambacho sisi ndio mizani yetu hapa duniani. Sura Mwenyezi Mungu ndiye alichagua kukupa wewe. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, asema Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye aliwapa sura vile atakavyo katika matumbo au katika nyizao za mama zenu. Hii sura, ukimtaji mtu kwa sura, ukimjaji mtu kwa sura, hiyo ni fikra yako tu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hata yule umeona sura mbaya, kwa Mwenyezi Mungu haisabini mbaya, ila ikiwa imani yake ni mbaya na vitendo vyake ni vibaya. Kwa hivyo katika haji, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wewe utakutana na watu mbalimbali, pengine yule ambaye watufunaye wewe kwao huwezi kumuona mpaka kwa appointment, lakini utatufunaye bega kwa bega, utakaa naye Arafat, utakaa naye Mina, pengine alale kwenye hema, pengine alale chini, na pengine nguo aliyovaa atakaa nayo pengine siku 5 au 6. Subhanahu wa ta'ala ametukuka na utukufu wake hauna mfano. Lakini hii ndio mizani ya dini yetu ya Kiislamu. Na pale katika haji hii ni funzo utalipata ambapo halitapatikana tena mpaka siku ya Yaumul Mahshar. Huwezi kupata katika dunia leo mahali ambapo utakusanyika makabila yote ya ulimwenguni au mataifa yote katu. Hata wakiwa watu ni wengi zaidi wanaokuja haji, lakini huwezi kupata watu tofauti tofauti. Pengine watu wakusanyika mathalan katika mchezo ya Olympic milioni kadhaa, lakini huwezi kwenda kuona ati kabila zote za ulimwenguni ziko katika Olympic. La, ni watu ambao wana uwezo tu kuhudhuria pale. Lakini Makka ukenda wakati wa haji utaona ajabu hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika aya hii, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, mupate nini? Kujuana. La litafadhalu ba'dukum ala ba'd, sio kuboreshana juu moja juu ya mwingine, la. Hii ni mipango yetu hapa duniani tu, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, lakini akifariki mtu huko anakokwenda, mizani ni hii iliyotajwa hapa katika hii aya, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa haya ambayo si machache wala si mengi, tumkaribisha Sheikh wetu Abu Khuzaima Shuaib bin Said atutolee kalima inshallah.
Jazakumullah khair.
Wal afwa minkum.
Salamatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha katika kiwanja kama hiki baada ya kuswali swala hii ya Eid al-Adha. Sheikh wetu Sheikh Abdalla ametutajia umuhimu wa haji na maana yake jambo kama hili. Nimeona na mimi pia nishike hapo hapo alipozungumza yeye kuhusu maudhui kama hayo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulipokuwa tuko kwetu majumbani, tukiwa Kenya, tukiwa Tanzania, au tukiwa Uganda, au tukiwa Rwanda, au tukiwa kokote, tulikuwa tutamani Mwenyezi Mungu atujalie tuje katika nchi kama hizi ili tupate haya manasiki hapo kama mambo ya haji. Jambo la kushangaza ikiwa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ndugu yangu umefika mpaka hapa, kila siku watia tarehe tu, lini itakwenda, wapiga mafikira zako tu. Hili ni hasara kwa wewe, hujui ni leo kesho Israeli atakuja kuchukua roho yake. Hakika msimu wa haji mwanzilishi mkubwa ni Nabii Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim alayhi salam ni kifuato chema kwetu sisi.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi kwa Nabii Ibrahim ni kifuato chema kwetu sisi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hivi? Kwa sababu mashakili tulionao sisi, dhiki ambayo kwamba tulionazo sisi, hatuwezi kumshinda Nabii Allah Ibrahim alizopata yeye katika ulimwengu huu. Zile tabu ambazo kwamba wewe waziona umezipata, basi wewe huwezi kumshinda Nabii Ibrahim. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu, hakika ni kifuato chema kwa Nabii Ibrahim, walladhina ma'ahu, pamoja na yeye waliokuwa na yeye Nabii Allah Ibrahim, mke wake Sara, mke wake Hajar, watoto wake Ismail na Ishaq. Nabii Ibrahim, ikiwa wewe una matatizo katika nchi yako, basi matatizo wewe uliyopata wewe humshindi matatizo aliyopata yeye Nabii Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim alipatikana matatizo katika nchi yake, watu kazi yao kuabudu masanamu, yeye peke yake ndo Muislamu, yeye peke yake ndo Muislamu. Akaona hakuna njia yoyote isipokuwa yeye ni kuyavunja masanamu kama yale. Sasa ikiwa wewe katika nchi yako, nyumbani kwako kuna matatizo kama hayo, watu hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi wewe humshindi Nabii Ibrahim alayhi salam. Aliyoyapata yeye ni makubwa, ni mpaka baba yake. Ikiwa ni mzazi wako na matatizo, matatizo yako wewe humshindi Nabii Ibrahimu kwa matatizo aliyompata babake yeye. Babake yeye alikuwa yeye hata kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko tayari. Nabii Ibrahimu akawa humnasihi baba yake, vipi wewe utaabudu kitu ambacho kwamba hakikusaidii chochote? Baba yake kubwa zaidi anamwambia, nitakupiga kwa majiwe, nitakupiga kwa majiwe ukileta tena maneno kama hayo. Nabii Ibrahim aka dhiki zimempata juu ya baba yake, juu ya mji wake, juu ya watu wake. Kwa hivyo dhiki ambazo kwamba sisi tunaziona kwetu, tunasema kwetu kuna tabu, kwetu watu ni hivi, Nabii Ibrahimu kwake zilikuwa ni kubwa zaidi aliyopata yeye kutokana aliyompata Nabii Ibrahimu alayhi salam. Akaweza kwenda kuyavunja masanamu yote, akabakisha moja tu, siku ambayo kwamba alikuwa ametoka. Sababu ya msimu ambao kwamba wa haji nazungumza kwa mukhtasari mpaka kufikia haya aliyozungumza Sheikh Abdalla, ili iwe ni ibra kwetu sisi kutokana na Ibrahim maisha yake aliyoishi, akaweza kuwa na moyo wa kwenda kuyavunja masanamu, kuwa ajua hapo kutakuwa na tatizo kubwa litampata yeye. Hakujali hilo, lakini akakuwepo ambao kwamba hawa watu waabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kaliwacha kubwa lao kwa malengo yake. Waliporudi na yeye alikuwa anazungumza mabaya, akajulikana ni yeye, na alipoitwa mfalme wa pale, malengo yake alikuwa ataka aona wivu, kwa nini watu waabudu masanamu wasimwabudu yeye Namrudhi, kwa nini asiniabudu mimi? Akawa limemfurahisha kwa upande wake. Alipoitwa kuwa wewe ndio ambaye unafanya hivyo, akaambia la, sio mimi bwana, ni urongo huo. Nabii Ibrahimu azungumza urongo, akasema kwa sio mimi. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Nabii Ibrahimu katika urongo aliozungumza ni mara tatu tu katika ulimwengu. Sisi sijui tumezungumza urongo mara ngapi katika ulimwengu. Nabii Ibrahimu amezungumza katika kuishi kwake maisha yote, aliishi karne na amezungumza urongo mara tatu. Hesabu wewe leo peke yake umemdanganya mara ngapi kwa simu mke wako? Wewe hesabu mwenyewe leo tu peke yake umezungumza mara ngapi? Jana, juzi. Nabii Ibrahimu ulimwengu mzima huwa alipoishi mara tatu tu. Huo ni urongo wa kwanza aliozungumzia kwa bwana mimi silofanya, bali fa'alahu kabiru, aliyofanya haya ni huu kubwa lao haya jisanamu kama hili lilofanya, shoka kaliweka kwenye bega, wale wakaliona kweli haya hayaingia kilini, vipi vipi bwana hili jisanamu hili vipi halitaharaki?
Nyinyi hamtia akilini bwana, kitu nyinyi maabudu kitu ambacho kwamba Ibilisi akajitokeza akaambia, mnataka kunusuru mambo yenu haya, huyu ni mchome. Mkitaka kunusuru miungu yenu huyu, basi mji mzima ukapangwa. Baada ya mwezi mzima akawa Nabii Ibrahimu amefungwa, yuko jela, ameshikwa, wamewekwa na mji mzima, ukaambiwa watu wakusanye kuni kwa muda wa mwezi mzima kwa sababu ya kuchoma Nabii Ibrahim alayhi salam. Sallu ala Muhammad. Mashakili yaliyokupata wewe ni madogo. Ndio Nabii Ibrahim akaitwa Khalilullah, bui mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Na Mwenyezi Mungu akasema inni ja'iluka linnasi imama. Mwenyezi Mungu amejalia Nabii Ibrahim kuwa yeye ndio kiongozi wetu sisi, tunamtizama yeye kwa maisha yake. Wewe uko na matatizo, mwangalie Nabii Ibrahim tu, utayaona yako wewe ni madogo. Mji mzima wamemkamia kuwa tutamchoma tu mtu kama huyu. Mtu akaweka nadhiri kwa mimi mambo yangu yake mazuri, nitakwenda kutafuta kuni za Ibrahim. Mwenyezi Mungu mjalia ili akabebe kuni zake jipe tabu. Kuni mwezi mzima za kusanywa, mji mzima wa Iraki, mji mzima wanakusanya kuni za Nabii Ibrahim. Baada ya kuinjia kwamba ya kuwashwa moto umeshakuwa mkubwa wa ruruma kabisa, unanatoa na sauti tena. Wenyewe wenye tarikhi wasema ndege akipita kwa juu anavutwa kutokana na ule moto. Sasa wewe kisia namna kwamba zile kuni zilikuwa namna gani kwa wingi, ndege akipita anavutwa. Kwa sababu gani? Achoma mtu ambaye kwamba asema Mungu mmoja, Mungu ni mmoja tu. Achoma mtu ambaye kwamba Mungu mmoja. Nabii Ibrahim amezuia pale pale, nichomeni. Baada kwa moto, kwa njia gani tutampeleka? Huwezi kumsukuma kwa sababu wewe kukurubia na moto wenyewe ni mkali kule kupeleka. Njia gani? Shetani akatoa njia. Kuna jamaa mmoja bodybuilder kubwa hiyo, kama tengenezeni teo, sijui teo mhitaji hapa, ile watu wa zamani wakiweka kurushia kama kumpiga mnyama vile. Ikatengenezwa, ndo mwanzo ikatengenezwa ili awekwe Nabii Ibrahimu arushwe kupelekwa katika moto, na akapelekwa katika moto kama ule. Masala marefu, alipokuwa apelekwa, malaika wamjia, tumetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema wataka nini? Kama sina haja na chochote kweli. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye akatoa amri yeye kuambia moto, kwa sababu moto umeumbwa na Mwenyezi Mungu, yana kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa salama wewe Nabii Ibrahim moto, kisha uwe na baridi, uwe katika hali ambayo kwamba baridi yenyewe ina salama. Kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim peke yake. Nabii Ibrahim akatiwa na moto akazama, jamaa wakafurahi huko na vigelegele kwa watu shamaliza, maana yake yuko ndani ya moto haonekani mpaka moto umalizika. Kila siku na mruti angalia dirishani, atizama, bado mwezi mzima moto endelea. Mara aona mtu amekaa kwenye kiti haumchomi, kwa sababu moto umeomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio Mwenyezi Mungu akatuletea sisi, afara'aytumun nara allati turun a antum anshatum shajarataha am nahnu mshiun nahnu ja'alnaha tadhkiratan. Mwenyezi Mungu asema sisi tumeujalia moto ni makumbusho kwetu sisi. Huu umevunjwa vunjwa, umevunjwa mpaka tumeleta sisi, yatusaidia kupika chakula, yatusaidia kufanya mambo yetu kadha wa kadha. Ule uko original huko tutauwezaje sisi? Huo ulioko huko ni wenyewe huko, tutaweza vipi? Kad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu. Akatoka pale Nabii Ibrahimu salama kabisa, akaweza kuondoka. Mtu ambaye kwamba aliyekuwa amemwamini wakati wa Nabii Allah Lut. Hakuna jina zuri kama Lut, lakini si jina atamwita mtoto wake Lut, jina zuri. Na akatokea pale pale katika jamaa yake mwanamke twa Sara, naye akamwamini, ndio alikuwa ni mke wake. Hakuna mwanamke katika duniani alikuwa ni mzuri kulishinda na mama Sara. Ikiwa wewe ni mke wako ni mzuri, humshindi uzuri aliokuwa nao mama Sara, mke wa Nabii Allah Ibrahim.
Akatoka mji kutokana na watu hawa, bwana, haiwezekani tena. Kufika mbele mji mwingine huko, kufika mara kuna mji ambao kwamba watu wake, mfalme wake, kila mwanamke mzuri kama walivyo watu wengine, hataki kupitwa, hataki kupitwa kabisa. Yoyote atakujaribu yeye, yoyote atakujaribu, bora ajue tu yuko wapi na masafari na kutoa pesa zake. Basi ilikuwa kuna mfalme kazi yake ni hiyo hiyo. Akapekewa habari kuna chombo kimeingia mjini hicho, na akijua kama ni mke wako akuua. Nabii Ibrahimu alipokuja kuletewa habari, bwana, huyu ni mke wako, akasema la, ni ndugu yangu. Urongo wa pili huo, urongo wa pili huo. Akasema huyu ni ndugu yangu. Akapata salama kutokana na urongo kama huo. Alipofika nje kule akamwambia, nimeambiwa kule bwana, wewe ni ndugu yako yule ama ni mkeo? Nimesema ni ndugu yangu. Wewe ndugu yangu katika Uislamu, hapa hakuna katika Uislamu si kwa mimi na wewe tu. Kwa hivyo ametumia majazi hapo, njia ambayo kwamba ya kuepuka, lakini urongo wake ni sampuli kama hiyo. Na alizungumza kule urongo kwa aloliua ni mkubwa lao kwa sababu ya maslaha, watu wapate kutia akili. Urongo wake aliotumia ni huo, sio urongo tunaotumia sisi kuvunja watu na kuharibu watu na kufanya wizi. Na siku ya Kiyama atafuatwa, ataambiwa wewe ni Khalilullah, wewe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu jua litakapokuwa limeletwa kadiri ya kama maili moja maili mbili, nenda kwa Mwenyezi Mungu tupate sahali. Asema la, mimi siwezi kwa sababu nimezungumza urongo mara tatu. Yaani hiyo la mkera Nabii Ibrahimu, mimi nimezungumza urongo mara tatu, kwa hivyo siwezi kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu, hakika ni kifuato chema kwa Ibrahim. Asema mimi siwezi. Mfalme alipojua kama ni ndugu yake akamwacha salama. Alipokuwa ameingia Nabii Ibrahim mke wake akimpelekea mkono, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mkono kama mashlul kupoza, ikawa haufanyi kazi. Akajua huyu mwanamke gani huyu ambao kama ukimgusa hali yake. Akamwambia niombe Mungu ili ukirudi nitakuacha. Sara akamwomba Mwenyezi Mungu, mkono hapo kwa hapo karudi. Kutokana na uzuri wake mfalme akashindwa, akampelekea mara pili, mara ya tatu, akaona hapa lobakia niachane nayo. Akachukua mkijakazi mmoja aitwa Hajar, akamwambia na huyu atawasaidia nyinyi. Nabii Ibrahimu akaondoka pale, akawa yeye wamekuwa watu watatu sasa na kijakazi wao ambao kwamba Hajar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Nabii Ibrahimu katika mitihani aliyompata yeye, aliishi zaidi ya karne nzima, miaka 100. Mwenyezi Mungu hakumjalia mtoto. Ikiwa wewe waona na matatizo ya mtoto, nguvu au kitu gani, ujue wewe humshindi Nabii Ibrahimu. Alifika hivyo, mke wake alivuka umri wa miaka 70 hajapata mtoto. Juhudi, kila juhudi, kila staili akifanya, wapi? Sisi mambo kizidi, mtu wengine huvuka mpaka. Kama siku moja Sheikh Abdalla Saleh Farsi asema katika kiswa hicho, akieleza kuna bwana mmoja alikuwa yeye na matatizo ya nguvu ya kiume. Amejisikia kwa mimi kila mke wangu kimwendea nguvu zina matatizo. Akaona aende kwa mganga. Akafika kwa mganga akamwelezea shida yake, bwana tayari kukupa chochote na matatizo na hivyo. Mwanamume mzuie chochote, lakini usimzuie nguvu zake, mtatandikana. Nimekuja bwana, nataka dawa mimi, unisaidie mpaka hizi nguvu zangu mimi zirudi. Akamwambia jambo sahali sana. Akamtizama, akaandika irizi yake, akamtizama, akaambia wakati wa shughuli lifunge kiunoni, basi wewe mambo yatakuwa mazuri tu. Wewe bwana, kutokana na itikadi zake akali saa shughuli akalifunga lile irizi lake kiunoni. Alipokwenda katika kule, Mungu akamjalia mambo yakawa mazuri kutokana na lile, akawa amemwingilia mke wake vizuri sana, akamefurahi, akasema kweli tairi mganga yule mambo yake kweli mazuri.
Sasa akaona ngoja nilifungue hili hirizi ili niangalie maalumati yake yaliyoko pale, kisha mimi niwe mganga mtibu wake. Akaenda kilifungua, ni jipicha la rais wa Masri Jamal Abdel Nasser zamani, jipicha liliyoko pale. Mbona huyu bwana amenichezea hivi, amejifuga jipicha la rais, wala hakuna maandishi yoyote. Akabidi aende na kule mganga, akamwambia bwana, alhamdulillah mambo yako mazuri, lakini nilipofungua nimeona jipicha la rais. Akaambia vipi, yule amesimamisha nchi nzima, atashinda ni kidude chako hicho? Nchi nzima imesimama, nenda zako. Yaani ile itikadi tu, ile itikadi tu, je bwana, ile jihirizi mambo yatasaidia, basi ni hivyo tu. Sasa wewe usivuke mipaka. Nabii Ibrahim alikaa karne nzima, karne nzima, akawa yeye hakuteteza kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke wake mwenyewe akamwambia Nabii Ibrahim, uonaje huyu kijakazi wetu Hajar ukamuoa, asa huenda tukapata mtoto. Yaani mwenyewe mke atoa chance hiyo, gold chance, mimi leo nitapata hivyo, mimi nitachelewa. Mke mwenyewe anakuambia asikie mke. Ndio ukiipata nafasi kama mimi sielewi, ikiatoka kwa mwenyewe mke tena kwambia hivyo, raha iliyoje! Nabii Ibrahim hakurudi nyuma, akamwambia sawa kabisa. Tena msichana bwana, mama huwa shafika 70, leo huyu tena katika 20 tena hivi, akamuoa huyo. Mwenyezi Mungu akamjalia akapata mtoto akaitwa Ismail. Ndio mwenyewe akamshukuru Mwenyezi Mungu asema alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari, ala al-kibari Ismail. Akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa amenipa mimi mtoto ala al-kibari, kwa utu uzima. Utu uzima maana yake alifika katika hali ya karne nzima 100 na, lakini aliompa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa una matatizo ya mtoto, wewe humshindi Nabii Ibrahim. Alisimama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akampa. Laqad Mwenyezi Mungu idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, na akazitimiza na akafaulu Nabii Ibrahim, kwa sababu yeye na mwenyewe mtume wetu alayhi salatu wassalam atuambia, idha habba Allahu qauman ibtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humpa mitihani, maonjo. Wewe hiyo maonjo uliyopewa madogo tu. Baada ya kuzaa akawa saa zote Nabii Ibrahim ndio kwa mke mdogo, mke mkubwa akaona mvipi sasa, ndio imekuwa sasa mimi sina maana tena. Wivu ukamjia binadamu, akamwambia mumewe, mimi sitaki kumwona mtoto, sitaki kumwona huyu Hajara, watoe wapeleke pahala mbali kabisa. Lao ungekuwa mimi ningemwacha. Wewe humpendi mtoto wangu, wewe humpendi mke wangu. Lakini Nabii Ibrahim alijua kwa haya ni maradhi. Wewe ukawa na wake wawili, ukiwa mmoja akusumbua, kuwa mwenye mstahamilivu kwa wewe humshindi Nabii Ibrahim. Humshindi Nabii Ibrahim kwa mitihani aliyoipata yeye katika miezi kama hii ya haji. Tuchukue Nabii Ibrahim ambaye kwamba kama huwa aliyotupatia mitihani kama hiyo, kwa sisi ni inni ja'iluka linnasi imama. Mwenyezi Mungu mwenyewe amwambia Nabii Ibrahim, nitakujalia wewe ndio mfano mwema, wewe ni kiongozi, watu wakutazama wewe ulivyoishi. Mitihani kama hiyo. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu akamwambia mchukue huo mke wako Hajar na mtoto wako mpeleke. Hivyo anapotaka yeye umma. Mke aambiwa bwana fungani twende, hakusema wapi. Wakatoka moja kwa moja, wenda mabonde, milima, mabanda, wenda tu, wenda wenda tu, wenda tu, wenda tu, mpaka akafika pale Maka. Jangwa, hakuna mti hata mmoja, majabali tu mawili yaliyoko pale makubwa. Akaweka pale, akawapa na maji kiasi. Huyo akashika njia zake. Mwanamke kama yule Hajar ashangaa, Nabii Ibrahim leo amekuwa hana huruma kwa namna hii, aja tubaga enda zake. Yaani pahala wewe hakujenga hata kibanda, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambia wapeleke pale. Wewe kwenda kumpeleka mtoto wako, kaambia ukampeleke aishi pale Vanga pale, mtoto wangu bwana atoke town.
Enda kaishi kijijini huko, namna gani bwana? Na ni mji. Lakini waona vipi mtoto wangu apelekwa kule shambani huko vipi? Lakini Nabii Ibrahim aliambiwa na Mwenyezi Mungu mpeleke, na iko tayari kutimiza hivi. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, na akaweza kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu amezungumza sawa tu, akaweka pale familia yake. Mke akukubali, akawauvuta. Vipi? Aina tatrukuna fi hadha almakan alladhi laysa fihi samiru wala anisu. Vipi wewe utatuacha pahala ambapo kwamba wewe hapa pahala hapana si msafara wa watu kupita, wala hakuna si sehemu ambapo kwamba watu ambao kwamba pita pita, wala si sehemu ambapo kuna watu. Aina tatrukuna fi hadha almakan, namna gani utatuacha pahala kama hapa? Nabii Ibrahimu akawa hamsikizi bado, yeye aendelea na safari yake. Mimi hata silisikia. Nabii Ibrahim akawa yeye huendelea na safari yake. Mwisho wake mwanamke akamwambia, Allahu amaraka bihadha. Hiki ndio kilima cha mwanamke Hajar amwambia mume wake, je, Mwenyezi Mungu ndiyo alikuamrisha wewe jambo kama hili? Mwanamke amwambia mumewe, Allahu amaraka bihadha. Ilikuwa ni Allahu, lakini ikiingia harfu mbili moja inafanya mada ya Allahu amaraka bihadha, alifu istifhamu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyokuamrisha wewe kuwa wewe utuweke hapa. Basi kauli Nabii Ibrahim hamwangalii mke wake, amwambie naam, ndiyo. Neno hilo peke yake ndio alijibu na familia yake. Mwanamke kama yule ambaye idhan la yudhi'u Allahu abada. Sallu ala Muhammad. Bali ni Mwenyezi Mungu amekwambia wewe utuweke hapa. Mwenyezi Mungu hawezi sisi kututupa. Mpeleke mke wako chaani huko kama atakubali wewe. Mpeleke mke wako ende kule ambako kama ndani kwa ndani huko Giriamani, ndani kwa ndani, kama atakubalia wewe. Itakuwa ndio siku ambayo kama umepelekana talaka, ndio yale mapenzi yote yataisha. Lakini mwanamke kama yule, bali Mwenyezi Mungu amekwambia yuko tayari, hawa ndio wake. Kad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu, na pamoja na yeye na Ibrahimu ni kifuato chema. Nabii Ibrahim, shukran Sheikh Abdalla kuanzisha maudhui haya. Kifuato chema, mke wake akakubali kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, akaacha kachana na Ibrahim na zake. Nabii Ibrahim lampata mwanadamu kupenda watu wake na familia yake, lakini alipofika mbele akaona haya haoni, akageuka nyuma, akainua mikono, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadi ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Ndio hivyo Nabii Ibrahimu amuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimeweka baadhi ya jamaa zangu katika jangwa ghairi dhi zar'in, haina makulimo, halina makulima jangwa kwa hili. Rabbana liyuqimu sala, malengo yao wasimamishe swala hawa. Kwa hivyo faj'al afidata minan nasi tahwi ilayhim, jaalia nyoyo za watu zina mapenzi kwenda kwa Maka. Ndio wale watu waliokwenda pale Maka pale. Ni dua na Ibrahim wao kwa kwenda kule, ni dua Ibrahim ipata. Wewe piga mafikira zako. Saa nyingine kuna watu wengine piga mafikira, bwana, mimi nitakwendaje na mimi navuta bangi? Yaani fikira zako itakuwa Sheikh, wewe nenda hasa uendea, ukifika kule ukaliona ile jumba ukaweza kurudi nyuma, bwana, mimi siwezi kuiharibu ibada yangu mimi kwa kuendelea ibada mambo kama haya. Sio kudumu na uhuni. Wacha Sheikh, mimi itakuwaje bwana, mimi mlevi kisha niende zangu Maka bwana, mimi bado naendelea, kirudi nitaendelea kule kule. Shekhe, nenda hasa uendee wewe utakapoliona ile jumba ikawa wewe ni toba yako, karudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili usiharibu ile, usipige hivyo fikra. Wangapi hapa tumewazika wa Kenya wenzetu hapa, kuja kutoka kwao kuja kufanya kazi hapa, tumewazika hapa Ummul Hamam mwingine tele wengi. Usipige mafikra kwa bwana mimi bado bado bado. Siku yote unaweza Mungu akukuchukua tu, utakwenda kumjibu nini? Utakumjibu kwa maana nilikuwa na bangi zangu mimi nimeziacha, nilikuwa kidogo nikavuta kidogo nirudi tena. Vipi?
Mweke Mola wako mbele. Nabii Ibrahimu akashika njia kenda zake. Masala marefu, siwezi kuendelea sana, lakini angalia mwanamke tende zikamwishia, maji yakamwishia, akaona nitaharaki mimi, so nijikae tu nisubiri. Si Mwenyezi Mungu bwana hatuwezi kupotea, basi nitakaa bwana, ngoja tu. Kama kuna wengine, kuna watu wengine tu sabahlala kazi yao wao, si baba afanya kazi bwana, kwa hivyo anilisha mimi, yani yeye hataki kutaharaka kufanya kazi zote, bali ndugu yake yeye kitakuja kifika mchana. Tena kuna watu wengine mahodari bwana, hujua time hii ni time ya tonge hapa, basi wewe bwana mtembelee bwana, yani yeye ndo mtembelee nini? Huna chochote shekhe. Yeye time zake ni hizo tu pale, hata kufanya kazi zozote yeye ni watu wa barnamiji tu, watu wa barnamiji tu wale ndio mazungumzo yeye mtaani mtaani. Sasa nabii mwanamke kama yule hakukaa vile, akaona acha nipande jabali, akawa panda jabali moja la Safa, ndio lile Safa limepunguzwa. Wewe ukaenda pale miguu sema nimechoka mimi. Alitembea ile akapanda paka juu kuangalia kama kutapata mtu angaa amwambie nisaidie maji, wapi? Akapanda paka juu mwanamke, mwacha mtoto wake Ismaili analia, mtoto alia kweli kweli, wala hakujuta mwanamke, nimefanya kosa gani mimi mpaka nikaja kwa majangwani huku nini? Mwenyezi Mungu tu. Lakini akawa taharaki, amepanda juu ya Safa kule hakuna kitu, ama jabali lingine mbele Marwa, akaenda mpaka kule mbio, ndio ile spidi unazokwenda wewe. Mwanamke kama yule kwa sababu ampate mtoto wake chakula, akapanda mpaka juu mara saba, akakwenda mwisho mwana mtoto kimya, akajua ashaliwa labda na mnyama. Akitizama hivi anakuta mtoto kumbe maji yatoka pale, yaanza kutoka katika jangwa bwana, ghairi dhi zar'in, katika jangwa kama lile maji yametoka, mtoto ayapiga piga hivi, ndio akaenda akasema zoom zoom zoom, ndio akatoka maji Zamzam, yani zoom zoom, yani yatoke kwa mpangilio kiasi. Lao hakusema hivyo mwenyewe Mtume asema ingekuwa ni bahari, yani kutoka kwa mpangilio, ndio yale maji yanayokuwa Zamzam yale yametoka pahali, mambo ya Mwenyezi Mungu. Kachimbe pale wewe sehemu nyingine pale utatoka maji ya chumvi, maji kama yale peke yake mpaka leo ambayo shifau ni dawa. Na mwenye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia bwana, mau Zamzam lima shuriba la, iatilie nia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye amepoza watu. Kuna watu kadha wa kadha walikuwa na maradhi, wamesema tumepoa sisi kwa sababu ya maji ya Zamzam, kwa sababu anaamini. Masala marefu hayo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maji kama yale akatokezea, na hapo hapo ndio ndege wakaja, ndio watu wakaona msafara, kuna ndege kuna maji pale, wakajisogeza, ndio mji uka tahwi ilaihi, ndio mji ukaanza kupanuka. Mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto amekuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu amwambia nenda kamchinje, kamchinje mwanao, sio kuku, nenda kamchinje mwanao. Chukua upanga kwa wewe, Mwenyezi Mungu ananiambia kamchinje. Wewe leo utaambia hiyo utatoka dini nini? Dini gani ya kuchinjana? Tena mtoto ashakuwa balighi tena ndikamchinja ashakuwa mkubwa, dini gani ya kuchinjana? Akifika kule akampa habari mwanawe kwanza, ambaye unaya inni ara fil manami, tena usingizini, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara, nataka maoni yako, yani maoni yako mvipi kwanza? Mkubali, ukikataa mshike kinguvu tu. Kwanza maoni yake mtoto, angalia jawabu alomjibu babake, akamwambia if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo kwamba wewe umeamrishwa. Hivi wewe ukiambia mfuata mtoto wako, baba tutachinjana hapa, wewe amhesabia kwa wewe mbuda, yani baba amuita mbuda kwanza, wewe mbuda, wewe ulimwacha babangu hapa, na lugha zake, wewe ulimwacha babangu hapa, ukamwacha mamangu hapa, mambo yanaendelea sasa wewe, yani ile lugha utembea na ile viguu vya mbele hivi dunda dunda, yani wana stali zao wenyewe. Wewe vipi wewe? Yani wana lugha zao sampuli kama hizo, utamwambia vipi? Ashazitiatia za kwake, tutachinjana hapo. Lakini mtoto akamwambia babake, if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo kwamba wewe umeamrishwa, chinja. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanipata mimi katika wenye kusubiri. Lakini jalie kisu kikali, kwa sababu kuna uchungu.
Na ukinikata nikate haraka haraka, uwe ni haraka haraka, na uso wangu huu utakapokuwa wewe utakunichinja, usiufanye ukawa kuangalia wewe ukaingiwa na huruma. Yaani mtoto ampa plani, sio kama labda pengine labda maisha yamemshinda, nife bwana. Yani ampa njia ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Uso wangu uko chini ukinichinja, ili usiutizame ukaingiwa na huruma, na nguo zangu zisingie damu, ili mamangu siye akaingiwa na nini, unichinje chapuchapu mambo yaishi. Hawa wakachukuana baba na mwana, ndachinjana bwana, ndachinjana bwana, enda mchinja mtoto wake. Sallu ala Muhammad. Shetani mbio ampata mama Hajar, unazo habari nini? Uone ule mbisi ule unao na Ibrahim na mchinja mwanao, hata ati ameota yani, aoteshwa huko na Mwenyezi Mungu. Alichukua majiwe akampiga nao, ndio ile jamarati jamani, ndio ile jamarati anapiga majiwe pale. Mama bali Mwenyezi Mungu amemwamrisha na Ibrahimu akampiga majiwe, wacha akamchinje. Mama naye pia vile vile asimama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wake zetu wewe utaweza bwana, wewe mwamshe alfajiri. Mimi leo bwana sijisikii. Basi kwa vile wewe mke wako lala. Anavuta. Basi imeshakwisha. Hiyo ni ibada tu, alfajiri imemshinda. Nyote pengine hatulale sote basi. Lakini akawa yeye mwanamke kama yule ampige majiwe bwana. Ndio ile jamarati zile. Ibilisi akawa haiwezekani. Akamfuata baba, bwana wewe vipi ndoto hizo nini? Chukua majiwe akampiga, ndio zile jamarati ya pili. Amfuata mtoto, wewe chukua ndoto za baba yako ni mtoto naye akachukua majiwe kumpiga, ndio zile jamarati. Yaani kazi ile iliyofanywa ndio Nabii Ibrahimu ambapo kwamba aliifanya ndio akaitwa Khalilullah, ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Zile dhiki alizopata yeye, wewe mitihani yako midogo, umeambiwa uchinje mbuzi wako umeshindwa leo, senti zako 4 utakwenda kununua bangi zako na kila kitu chako, umeshindwa kununua mbuzi tu mdogo leo, wewe umeshindwa leo kununua mbuzi, wapiga mahesabu yako bwana, mimi vipi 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 bwana, mbuzi ya kazi gani bwana, watu wale tu. Yaani mafikra zako ni hayo tu, watu wale tu bwana, wajilie huko. Yaani wewe mwambie leo uchinje tu, imekushinda na senti unazo, lakini imekushinda hilo. Nabii Ibrahim amwambia mtu mwanae yuko tayari kumchinja, lakini kila kimchinja kikata kwenye shingo bwana, kila kimchinja hachinjiki. Kisu kimefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa usimchinje huyo. Kisu kimefuata amri ya Mwenyezi Mungu yoyote usimchinje. Ukali wote kilipoa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikukubali kabisa kisu. Baba mwambie vipi bwana chinje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala undhuru, aambia malaika undhuru ila abdi, angalia mja wangu, kaifa yamuru sikina ala halqi ibnihi li ajli ridai, angalia mja wangu anapopitisha kisu katika koo ya mwanawe, li ajli ridai, kwa sababu ya kuniridhia mimi. Wafadainahu bidhibhin adhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha kondoo kutoka peponi. Wewe ukaenda kule shekhe, wewe umefanya kama uliomchinja mwanao kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko tayari kwenda kufanya umri. Sallu ala Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Zaid bwana njoo huko, amejificha kule.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اختبئ أو لا تختبئ، لتأتين هنا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحين على القناة الأولى السعودية بالعربي يعني. كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كلام جميل ما ودنا أن يسكت، جزاه الله خير وجزاه الله خير الأستاذ عبد الله أن فتح هذا الموضوع. قضية شيقة. إبراهيم عليه السلام يقول للرسول صلى الله عليه وسلم: أقرأ أمتك مني السلام.
Huku mpirani hapa uwanjani. Salamatullah.
يعني نبي الله إبراهيم يسلم علينا نحن جميعا، أقرأ أمتك مني السلام وأخبرهم إيش؟ في مباراة بكرة برشلونة وريال مدريد، لا، وأخبرهم أن الجنة قيعان. أنت موجود هنا في الدنيا ما هو لشيء، من أجل الجنة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
أخوك، أمك، أبوك يمكن في كينيا يبغونك تشتغل عشان إيش؟ يطعمون، عشان تطعمهم، ترسلهم المال، لكن الله ما خلقك لذلك. الله خلقك لتعبده وحده، وبعد ما تعبده يدخلك الجنة. فالله أكبر. أقرأ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. كم مرة قلت هذا الكلام؟ غراس الجنة، تغرس أنت، يعني تزرع في الجنة. وكليمة على قولة أستاذ شعيب، كم زرعت في الجنة من نخلة؟ تسبح الله تغرس لك نخلة في الجنة، ليست كنخلة مثل هذه النخل، لا، نخلة من ذهب، الغصن حق هذا من ذهب، فأنت غني هناك بإذن الله. فهذه تحية إبراهيم لنا، فهل اتبعنا؟ فهل اتبعنا هذا الأمر النبوي؟ طيب، قضية أخرى، لابد أن تتعلق دائما بالآخرة. دائما علق قلبك بالآخرة، حتى تريد أن تنجو علق قلبك بالآخرة. النبي صلى الله عليه وسلم كان عنده خرقة، قماش من حرير، وكانوا الصحابة ينظرون إليها، أهديت للرسول صلى الله عليه وسلم. فالصحابة رأوا هذا القماش، قماش جميل، فاشتاقت، يعني كل واحد يتمنى هذا القماش. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لمناديل سعد في الآخرة خير من هذا. كان الرسول صلى الله عليه وسلم دائما يعلق أصحابه بالآخرة، فدعونا نعلق بعض بالآخرة. أنا كنت في كينيا قبل يمكن أسبوعين وثلاثة، فجاءت الانتخابات، وما أدراك ما الانتخابات. ترتعب النفوس وتخاف القلوب وتغلق المحلات ويسافر البعض إلى بعض البلدان هربا من الانتخابات. وقبل أن تغلق المحلات، قبل الانتخابات بأسبوع، الناس يشترون الأكل، تقول مقدمون على مجاعة. محلات الهولسيل فضت، الجميع اشترى كل شيء. تروح هناك ما أدري السوبر ماركت اللي هناك تجد كل شيء منتهي، الخبز، الحليب، كل شيء. ليش؟ Election يمكن يصير مشكلة، يمكن يصير، يمكن يصير. لازم نحط هذا العقل البشري، صح أنا معك، ولكن أين زاد الآخرة؟ أين زاد الآخرة؟ ماذا أعددت للآخرة؟ الانتخابات أسبوع، أسبوعين، شهر، شهرين تنتهي، بعدين يرجع الناس طبيعي. لكن الآخرة، ماذا أعددت للآخرة؟ ماذا قدمت للآخرة؟ يوم عرفة أمس، من المحروم الذي لم يصم يوم عرفة؟ والله إنه محروم. يغفر الله لك سنتان، سنة ماضية وسنة باقية، وتعجز أن تصوم 14 ساعة بهذا الأجر العظيم. أي غفلة وأي إعراض وأي جحود لله عز وجل وأي رفض للنعمة. يوم واحد يغفر الله لك سنتان. من منا ومنكم لم يذنب؟ كم من الذنوب، والله لو أن الذنوب لها رائحة والله ما جلسنا مع بعض. فدائما علق قلبك بالآخرة. قضية أخرى نعيشها الآن هنا في المملكة العربية السعودية، بعد أن أتت هذه القرارات، وكل حكومة ولها شأنها، كل حكومة لها حرية التصرف في بلدها، ولكن أنا أربطك بالآخرة. يوم جت هذه الرسوم طارت العقول، ولا لا؟ بدأ الناس يفكرون وين سنذهب؟ أنا لي سنين ما ذهبت إلى بلدي، أنا ما أعرف أين أذهب، ما أقدر أدفع، وين أذهب؟ يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. أنت هنا تفكر بأهلك، عيالي كيف أنا أخذهم، وين سنذهب، إلى أي دولة. بعض الناس سألني كيف كينيا، هل كويسة ولا لا؟ بعض الناس يريد أن يذهب إلى إندونيسيا. كل واحد يفكر وحق له أن يفكر، ولكن هل فكرنا بالآخرة؟ يوم تفر من أمك وأبيك وأختك وزوجتك وكل شيء وتقول نفسي نفسي، ومحمد صلى الله عليه وسلم يقول أمتي أمتي وإنا سنرضيك في أمتك. صلوا على الحبيب. ما حبك للحبيب صلى الله عليه وسلم؟ كيف اتبعت الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هل استمعت لما أمرك؟ هل صليت الفجر اليوم في جماعة؟ هل تصلي الصلوات الخمس؟ الله الله يا الأحبة، والله الدنيا قصيرة قليلة ذاهبة. فلان مات، انتهى، قيامتك بدأت. كيف تفر؟ فالله الله يا الأحبة، ما خلقنا في هذه الدنيا حتى نبقى فيها ونعمر فيها، لا، دائما عباداتنا نحن مقرونة بطاعات. فعيد الفطر، عيد الفطر رمضان يأتي بعد إيش؟ بعد عبادة. رمضان شهر كامل صوم وتقى وقيام وصدقة وكل شيء، ثم بعد يأتي بذلك فرحة. وكذلك عيد الحج 10 أفضل أيام الدنيا، وفيه يوم عرفة، وفيه يوم الحج الأكبر، هذا اليوم اللي نحن فيه يوم النحر. ثم بعد ذلك عيد فرح. فاجعل حياتك عبادة في الدنيا، اعبد الله أنت وما تستطيع، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا تكذب على نفسك ولا تكذب على الله، الله يعلم قدرك واستطاعتك، فاعبد الله قدر استطاعتك، لا تكلف نفسك. لكن الصلوات الخمس، الصيام، الزكاة، حج بيت الله عز وجل. أنت كم لك في السعودية؟ ما تريد أن تحج؟ ما يشتاق هذا القلب للحج؟ تشتري جوال ب3000 آيفون مستعد تشتريه لك، لزوجتك، لأي أحد، لابنك تشتري. الفيز حق المدارس تدفع، ما في مشكلة، لكن الحج لمن استطاع إليه سبيلا، هذا حجتك. تضحك على نفسك. أنت هنا الآن ب3000، 4000، 5000، بكينيا بكم دولار؟ 3000 دولار ولا كم؟ 3000 دولار، مو ريال، دولار. 12000، 14000. إذا رحت كينيا تقدر؟ فالله الله يا الأحبة، اجعل حياتك قربة لله عز وجل. نحن اليوم في يوم عيد ويوم فرح، فهنيئا لكم هذا اليوم. ولكن أحببت بهذه الموقفين، موقف الانتخابات وموقف الرسوم، أن أذكر نفسي وإخواني أن نتعلق بالآخرة. نعم افرح، الرسول صلى الله عليه وسلم كان يفرح ولكن ما ينسى الآخرة، همه الآخرة. فأنت افرح، اضحك، اشرب، كل هذه أيام أكل وشرب بس، وذكر لله. افرح، فرح أولادك، فرح زوجتك، افرح أنت، البس الجديد وكل أكل الجميل وتمشى وافعل كل شيء، ولكن في حدود طاعة الله، حتى يجمعنا الله وإياكم في جنات النعيم. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أبو أسامة، 5 دقائق بس يبغون يسمعون صوتك يا إخوان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول جل وعلا: لتسألن يومئذ عن النعيم. Ndugu zangu, mashekhe wetu wakiongozwa na Ustadh Shueib, Ustadh Abdalla, Abu Ammar, Mwenyezi Mungu awajaze kila kheri. Mimi kwanza naanza kwa kumwambia kila ndugu yetu, mwakani tunayo nia ya haji insha Allah, tuseme insha Allah. Pengine mtu atauliza ngapi? Vipi utauliza ngapi? Kitu baada ya mwaka shekhe. Tumefahamikiana, hatujui. Na wale ambao sisi huwa twenda nao safari hii, waliokwenda nao wamekwenda kwa 6,000. Hivyo tia budget kutoka sasa.
Mwakani ikija usiniambie ulisema kabla ya mwaka ni 6,000. Tukwambia tu kuwa insha Allah mwakani iko nia ya kwenda haji. Jazakumullah khair. Sura naziona zinkunjika kidogo namna hii. Hivi nilikuwa na Ustaz Shueib akanieleza baadhi ya mambo ya kunifurahisha, kunitekesha. Mara nyingi utakuta mtu ikiwa anchoka huwa fajiri kwenda ni tabu, au sivyo? Siku hiyo huyu mke iwamwamsha mumewe, inuka inuka, swala, mwambia ninachoka. Amwambia Mwenyezi Mungu ansisitiza kuswali fajiri. Basi yule akamwambia na Mwenyezi Mungu pia ansisitiza kuwa wake wanne. Akamwambia nikuletee utawadhi hapa na kuletea na mswala. Sijui ufahamu. Yule yuko pale akamwambia na Mwenyezi Mungu pia ansisitiza mtu kuwa wake wanne. Akamwambia nikuletee maji utawadhi hapa. Na ile lugha ambayo ansema Ustadh Shueib, lugha ya Kiswahili ilikuwa sio tu waizungumza, bali ulikuwa ukifanya mtihani, ni lugha. Mimi ninakwenda ijaza, ndugu yangu yuko kwenye duka, yani ana duka. Ndugu yangu hana license, hana gari, ankuja mtu amwambia una Pajero. Sasa mimi na lile duka hata hakuna pake, kumbe Pajero mpesa kule, Pajero 500 kule Kenya. Mambo poa, yani inkuwa ile lugha ambayo sisi tuijua ya sabah alkhair, sabah nur, hakuna tena alhabibi. Sasa twaja katika maudhui yetu sisi ambao tuko Saudia na Khaliji. Mwenyezi Mungu yuwasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Isikie vizuri ndugu yangu, kisha mtaulizwa katika hii neema yaumul qiyama, hii neema tulionayo jamani, tusemeni alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika, sisi tuko katika neema juu ya tabu zote, lakini tuna ndugu zetu, watu wetu, makwetu wana tabu kutushinda sisi. Tuko katika amni wa amani, siha zetu, au sivyo shekhe? Tuko katika siha nzuri, bali pharmacy. Mimi nataka uangalie kitu kimoja hapa Saudia. Ukiona shari ya mataim, nini maana mataim? Hoteli si sabu 4 5 ya 6 huwa ni pharmacy, maanake vyakula vionekana vitakudhuru. Ukimaliza kija baada ya wiki ingia pharmacy unywe dawa, daktari yupo ajua daktari. Yani hata pharmacy ni 24 hours. Sijui tufahamikiana juu ya tabu ambayo ndugu yangu utaikabili na kuomba umshukuru nani? Allah. Wallahi bado tuko katika neema kubwa sana, siha, au sivyo shekhe? Amani. Mara ngapi mimi na wewe wasahau saa ile watoka, mara wata ufunguo ndani ya gari, na ikiwa vintokea visa viwili vitatu, mambo yako. Lakini nataka umshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wamshukuru kwa njia tatu. Neema yoyote ina njia tatu. Kwanza unakiri kwa moyo kwa ingekuwa si Allah singeipata hii neema. Halafu unatamka na ulimi, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutamka kwa ulimi, kwa kusema alhamdulillah, kama ndugu zetu hivyo walivyosema. Halafu unahakikisha ile neema ambayo Mwenyezi Mungu ankupa waitumia kwa ajili yake yeye, kumridhisha yeye. Tuseme insha Allah. Neema yoyote Mwenyezi Mungu aliyokupa itumie kwa njia ya halali. Hawa ndugu zetu wanaosimamia haya mambo hapa wakiongozwa na Sheikh Fahim na kamati yake ya Usama, jamaa wote yani wanaosimamia, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na nyinyi Mwenyezi Mungu awajaze kheri kuwa mumeata kazi zenu ili tuje tukae pamoja hapa ngaa leo tutabasam, au sivyo shekhe? Tumefurahi, tumeamkiana. Mimi najua tutaonana tena lini shekhe, hatujui. Kama alivyosema, wangapi katika ndugu zetu sisi tumewazika. Niliwahi kueleza kisa, tuna ndugu yetu wafanya kazi panda kwa tariqa al-khariji. Huyu pale ile sakani yao kulikuwa pia na Wasudani. Sisi tukapigiwa simu kuwa amefariki. Tukenda, wale Wasudani walivyokuwa na husni ni ajabu, wana husni ya ajabu. Poleni nini.
Wasema huyu kijana huyu yeye ndio anayetuamsha kwa salatu alfajiri. Huyu kijana, amkeni amkeni. Siku hiyo antawadha, sikiza vizuri alhabib, yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi, kila mja utafufuliwa kwa ile njia uliokufa, kama alivyosema ustadh, unkufa na mijibiribiri sijui mijibangi yako, utafufuliwa, ziko pale, zinkujaje? Utakwenda sema mwenyewe, utakwenda jua mwenyewe shekhe. Tumwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima. Wasema wale wa Sudani, maanake kuna kama msikiti mdogo tu mswala pale nje ya saka. Ajabu kuwa yeye antuamsha, hakuja kuswali, hakuja. Sawa, akija kufungua ankufa, maji aliyotawadhia alikuwa bado hajakauka. Lazima tujifakhir kweli, ankufa ndiyo, lakini twajifakhir kuwa washuhudia watu Waislamu wenzio, sema huyu ndio anayetuamsha salatu fajri, udhu wake haujakauka. Yani malakul maut alipokuja, huyu kazi yake ya mwisho ameamsha watu kwa ajili ya salatu fajri. Akhi alkarim, salatu alfajr kweli ni swala nzito, lakini anayekwambia wewe uende ukaswali ni Allah al-Khaliq. Tushikamane na swala jamani, tushikamane na dua. Siku zote twasema, watuona hapa tulipo sisi hapa sote ni watoto, sote without exception, biduni istithna. Hakuna mtu hapa ambaye si mtoto. Utaniuliza vipi, wewe unao wazazi ama huna? Au huna? Aqallu shay, adna iman, the least of the iman you can pay back to your parents, ambao utawapa parents wako ni kusema rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ndiyo kitu kidogo kabisa. Pia hilo shekhe wafanya ubakhili. Na jana tulikuwa pamoja na Ustadh Mahdi akatolea kalima akatufundisha katika hii dua, atuambia hii dua ina daraja tatu: rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Asema kwanza ni dua, tumekubaliana, kwanza ni dua. Pili unaomba maghfira, unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Tatu ni birrul walidain. Tatu wewe vile ukisema ushawatendea wema wazazi. Muonaje kwa siku anga kwa wale ambao mara tano wewe kile ukiswali wasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hilo ni moja. Jingine, ungakuwa mkubwa ushaoa, una watoto ama huna. Leo amezungumzwa Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim katika dua yake moja aliyoomba asema rabbi habli minas salihin, e Mola wangu nitunuku hiba, nipe miongoni mwa watoto wema. Ameomba watoto wema. Sasa ndugu yangu, nakuomba, generation ulioishi wewe sio generation ya watoto wako, sijidanganye. Generation iliyoishi mimi sio generation walioishi wazazi wetu, sijui tukubaliana. Leo mtoto mdogo shekhe ana mobile, ndivyo yalivyo maisha. Yeye akikujia tu kwambia bwana, angalia baba inkwishi atakanilipiwe, ni tofauti. Sasa lazima tuishi kwa kuelekeza. Njia ya kwanza ya kuelekeza watoto wetu ni kumlekea Allah aliyetupa tunu, tuwaombee. Unawaombea watoto, unawaombea wazazi, unamwombea mkeo, unawaombea masahibu zako. Ahmad ibn Hanbal rahimahullah alimwona mtoto wa Imamu Shafi'i akamwambia, Ahmad ibn Hanbal huyu amwambia, mimi nina listi ya watu ninaandika, kwa kuchelea nitasahau. Kila siku ninapoinuka qiyamul layl na wataje wote, mmoja mbabako. Wewe lini ndugu yangu ulikaa ukawataja masahibu zako? Sijui tufahamikiana. Lini mimi ninakaa nikasema Allahumma ighfir li akhi Shueib, Allahumma ighfir li akhi Abdallah, Allahumma ighfir li akhi Yassir, Allahumma, nkawa nawataja lini? Sijui nifahamu ndugu yangu, wajua mimi Kiswahili sikijui vizuri, wajua yatakana naam. Naomba kaa alhabib, saa nyingine Wataje masahibu zako walio hai wangapi shekhe ambao wako kwenye kuburi, marafiki zako wataje, habibu, wataje. Ya Rabbi waghfirie fulani. Zungumza kwa lugha yako shekhe, hii lugha nani aliyotupa? Allah. Ya Rabbi mghufirie fulani, mghufirie fulani. Wewe taja, tulia na Mwenyezi Mungu. Kuna malaika shekhe, Mwenyezi Mungu amewakilisha, wawaitikia tu amin na wasema walaka bilmithl, na wewe pia upate vivyo hivyo. Twamuomba Allah kama alivyotukusanyisha pahali kama hapa, atukusanyishe sisi na wazazi wetu, wake wetu na watoto wetu aljanna. Twamuomba Allah sisi aturuzuku husna alkhatima. Twamuomba Allah kila tumjuae na tusiyemjua katika ummati Muhammad ambao hivi sasa wako chini ya ardhi katika kuburi, ya Allah twakuomba uwaghufirie, uwakunjulie kwenye makaburi yao, jalie makaburi yao yawe katika mabustani ya mabustani ya aljanna, usiyajalie makaburi yao ya Allah kuwa katika mashimo ya jahannam.
آمين. آمين. آمين.
Halafu ndugu zanguni, huku tukimaliza, tia nia ya kumsamehe ndugu yako yoyote aliyekukosea kwa udhahiri ama kwa usiri. Sema insha Allah. Tia, sema ya Rabbi, kila aliyenikosea kwa udhahiri na kwa usiri nimemsamehe. Kulu insha Allah. Kullu amin wa antum bikhair. Taqabbal Allah minna wa minkum salih al-a'mal wa min al-aidin min al-faizin.
آمين. آمين.
Assalamu alaykum.
جزاكم الله خير.
Samahani bwana, sawa kumtamir wangu. Yeti yetu Abu Saba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم.
Kwa niaba ya ndugu zangu ambao tunasimamia mambo haya, mwanzo naomba mtusamehe leo kwa sababu tumechelewa, ambao kazi zao watu wa maspika wako Kenya, ndugu yetu Abdul yuko Kenya na Muhammad Mahdi yuko Kenya. Sasa Modi, sasa ikabidi tu na Rashid, hawa watatu ndio kazi zao. Sasa huwa sisi hatuingilia mambo ya mawaya, lakini safari hii hawako wote. Tukaingia sisi Sheikh Abdalla mashallah na kina Osama mtoto wangu wakajaribu, alhamdulillah ikaja huyo. Ningependa kuwajulisha kuwa sisi ambao tuko hapa wandani, anavyosema Sheikh Zaid, tunaitwa watu wa wanjani, lakini sisi si fikra yetu mpira tu, tuna mambo mengi twafanya na twapenda ndugu zetu mjue kitu gani kitafanyika. Mwanzo kila mwezi miwili huwa tuenda Maka au Madina. Kila mwezi miwili tuenda Maka Madina, tutatia na nguvu, manake kesho tukirudi kula Kenya kuja huku kazi kubwa sana. Basi tutajaribu, na vile vile huwa twende na dada zetu na mama zetu, na wao tuwawata nyuma na sisi tuwa mbele, na tupata vile vile darsa kutoka kwa ndugu zetu Sheikh Zaid na Sheikh Yassir na Sheikh Abdalla, vile vile twenda naye na Sheikh Shueib, mara nyingine huwa mpaka kwa taabu ya kubali. Alhamdulillah, tuatia nguvu kila baada ya miezi miwili inshallah watuenda Maka na Madina. Vile vile ningependa kuwajulisha vile vile kwa huko Kenya, alhamdulillah tumejenga msikiti wa kisawasawa baada ya Marekani tumeujenga, na sasa inshallah tuna nia kujenga madrasa kubwa. Plani tunao, pesa tunao karibu nusu milioni, hatujaanza kutoka fika 10 milioni, na tunapenda kuwajulisha ili ya shilingi ili mjue kwa sisi hatufanyi kitu kwa siri, tufanye kwa dhahiri, ili mtu yote atakaye kutusaidia tuko naye, tuko tayari kupokea, na mtu yoyote pia akitaka hesabu. Mara nyingine unajua binadamu vipi vipi, ndio iko hesabu, kila kitu kule iko hesabu, na kwetu kuna hesabu vile vile. Kule tuna walimu sasa wafundisha watu, kuna ndugu zetu hapa kila mwezi tuwapokea toka kwao, tuwapeleka mshahara wao ili wasiondoke, japokuwa wako Marekani mbali, lakini sababu ni mshahara itamtia nguvu aketi afundishe watu elimu ili elimu iendelee. Vile vile huwa tukaenda Kenya juzi, tuko Kenya, tuko kuna ndugu yetu Abu Ammar Yasir, tuko kuna Talib, tuko naye, tumekwenda Kaloleni Nyika. Kila tukienda sisi Kenya huwa twenda twagauza area. Safari tukwenda Kaloleni Nyika na tukaenda zetu Kaloleni, huwa tuna makanzu, mabuibui, nguo za watoto, makofia mpya, tuwachukue karibu kilo 500 tuwapeleka kule, na sisi wenyewe twenda kuwavalisha wale watoto wetu ili waone kuwa kuna ndugu zao toka Riyadh, toka Saudia. Hawafikiria watoto wao tu peke yao, wafikiria pia watoto wa ndugu zao, wanaofurahi sana. Na vile vile tuna CD zake, mtu yote akitaka CD inshallah wiki ijayo tutaanza kuzitoa sisi biidhnillah.
Ningependa kuwajulisha hivyo vile vile kuhusu udhiya. Kila mwaka huwa tupeleka udhiya, tunachukua riali 250. Safari hii tupeleka mbuzi 45, lakini inshallah na hakika inshallah ijao haji tutapeleka zaidi biidhnillah. Na kule vile vile hatupeleki pale pamoja, kuna ndugu yetu kule Busama ugawanya kila pahali 10, 4, 5 namna yeye ajua zile area. Alhamdulillah, watu kule watuombea Mungu, wasema tuendelee hivi na hivi. Sisi jambo letu kubwa kwa wao tuambie tutaka dua basi. Jazakumullah khair. Ndio ningependa kuwajulisha na kuwa tuwe pamoja na fitri vile vile, mashallah. Sheikh alikumbusha tena fitri ya safari hii imekuwa kuliko miaka yote. Maanake siku ya Ijumaa ya mwisho ile imepatikana watu 108 na mimi niko Kenya. Ndugu yangu Abdullah asipokee hapa, kaambia watu wangapi, akaniambia watu fulani fulani. Sasa hiyo mimi katoka na ndugu zangu wengine tukaenda tukaifanya hiyo kazi. Yaani mwaka huu mashallah pia fitri tumefanya. Tuelezana hivi ili watu wajue kuwa tuko pamoja na sisi tuweza kukosa, tuko tayari tuweze kutuambia bwana, mbona hapa kuna hivi, tuko pamoja inshallah. Na tuomba Mungu inshallah mwezi ujao tutafanya njia yote inshallah, tufanye darsa, maana pia katika darsa kusema kweli turudi nyuma sana mpaka manyumbani watu wapiga kelele wauliza. Aiwa, iko darsa ya siku ya Ijumaa, lakini siku ya Ijumaa wengine wasema ile baada ya lunch kidogo hawaji watu. Tujaribu sana, watu wasema zile za siku ya usiku zile baada ya Isha, watu wengine waona wapendelea hivyo zaidi. Basi ni hayo tu jamani, naomba kila mwaka tuwe pamoja na daima siku ya Ijumaa tuko pamoja hapa, si mpira tu, alhamdulillah tuswali hapa pamoja, tupata kilima kwa ndugu zetu watukumbusha sema Mwenyezi Mungu fadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Kila siku tupata maneno mawili matatu, na vile vile tunazungumza hivyo hivyo, tuteni nguvu, msikiti tushaumaliza. Ikiwa wewe ukuingia katika msikiti, at least ingia katika madrasa, useme na mimi pia niko basi unkwenda Kenya katika ijaza yako, e bwana, wapi pa fulani, utaelekezwa kutoka hapo, utapawa simu uende uone. Kuna watu wakwenda wakafurahi, wakasema kumbe bwana msikiti wa kisasa. Maana hatukujenga ile msikiti kama washamba, tumejenga kwa wanawake peke yao, wanawake wanaume, wanawake palipa udhu, wanawake peke yao, choo yao zao peke yao, yani ni ya kisawa sawa kabisa, ili tutane nguvu kwa mtu mmoja, wawili, watano, haiwezekani. Kila tukiwa pamoja inshallah. Na hakika mimi badili ile masjidi tulikuwa mwaka mmoja na hakika iko tukiwa pamoja, sasa hata miezi 6 tushaimaliza madrasa inshallah biidhnillah. Na tuwashukuru ndugu zetu, tutakuwa tayari huko inshallah, tuketi tayari na inshallah tutaanza kula pamoja. Wa kullu amin wa antum bikhair min al-aidin wal faizin. Jazakumullah khair.
Jazakallah khair.
Jazakumullah khair. Amin. Barakallahu fiik.
Sheikh Nasir, kula antum bkhair bwana. Bismillahir rahmanir rahim.
Haya, toa hutuba bwana.
ما شاء الله ما شاء الله. جماعة تفضل يا جماعة، استريح استريح يا ابوي. تفضل تفضل تعال تعال.
Yes.
السلام عليكم، كل عام بخير ابوي. حياك. ويك ويك حسن. هاي. Nataka mitai tena.
Sawa sawa. Haya.
Ala sana. Oi, weke chai hapo. Tega kidogo, lete huku pado. Pati. Min awal min. Barakallahu fik, يعطيك العافية. حياك الله. Jamaa kwenu usichafue kanzu leo Ijumaa. Usisahau leo ni Ijumaa jamani. Naona mwajisahau yoyo. Watu wa Malindi wako hapo mashallah, watu wa Lamu. Mungu awarehemu. Leo siku ya furaha, kubaliane.
Oho, Sheikh Mahmud ateka tu. Takupa kofia usijali, unaniomba sana. Wengine wajake hapo jamaa. Oi, tafadhali tafadhali jamaa. Chakula yuko nyingine. Wengine hawajui hii nini. Hii yaitwa bokoboko. Wengine waita bokoboko, wengine mbokomboko. Yani ala hisabu alkalam yani. Lakini ina sukari ndani au ina? Fahimu yuko wapi Fahimu? Fahimu leta chai huko. Chai. Ongeza wazee chai hapa pia. Ongeza kabla hujaenda kule, ongeza. Ongeza halisi. Yalla wapatie. Halo, ambaye hamjui Azo. Mimi naitwa Abdulaziz Mazrui.
Chai bwana. Chai. Sheikh Abdalla.
Inshallah, inshallah, inshallah. Taonana. Mimi njoo basi tutie ndani. Inshallah, inshallah. Sawa. Mimi niko na hiyo basi naiona hapo hapo mlangoni.
Mashallah.
Anataka yembe. Lazima taruh zaidi hapo. Wala. Lazima taruh korogwe. هناك بلاده korogwe hizo.
Wajua korogwe?
Tabaruk tende jamaa hiyo. Tende tamu hiyo. Haya, pesa naanza kupawa hapa ya Idi jamaa.
Lakini hakukwambia kwamba kumwambia kutoka group. Kuna ubaya gani bwana? Extra hiyo. Kula amin.
Hajapata. Dereva
Sawagi, sawagi.
chakula.
Sawagi, sawagi.
Sawagi. Sawagi. Sawagi.
Sawaga. Sema tunahangeka. Anampata. Mimi nitakwenda kule.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gharibu sijamuona jamani, gharibu yuko wapi? Ta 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 ta. Maliki ndio kidogo nishikilie maji.
Haya, napiga. Nilipiga hata kwa yako ile. Naipiga, nitazituma zote inshallah.
Halo.
Sahi, azo wanao kutafuta pale nje. Abdulaziz Enko, Abdulaziz, una wanao takroni pale nje kutafuta.